Nimefika hapa Isiolo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Isiolo County. Nyinyi mnajua ya kwamba hii Isiolo ndio katikati ya Kenya. Hakuna mahali pengine iko katikati ya Kenya kuzidi Isiolo County. Na ndio sababu hiyo katika mipango yetu tumesema ya kwamba hii barabara kutoka hapa Isiolo kuja hapa Garbatula, Kulamawe, Modogashe, iende Wajir, iende mpaka Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua korido ya pili ya transport katika taifa letu la Kenya. Mnajua korido ya kwanza ya transport ilianza Mombasa, ikaenda Nairobi, ikaenda Malaba. Saa hizi kwa sababu ya kuweka mpango ya kuunlock potential ama ile maendeleo ambayo iko Northern Kenya, ni lazima tuweke barabara hii, na serikali ya Kenya tukiungana na marafiki, tumetafuta pesa kutoka World Bank, tumetafuta pesa kutoka ADB, tumetafuta pesa kutoka Arab Bank, na hiyo pesa yote ni karibu shilingi bilioni 100 ya kutengeneza hii barabara kutoka Isiolo mpaka kule Mandera. Nyinyi mnanielewa watu wa Isiolo? Hii kilomita 205 iko hapa Isiolo County, na hii mji wenu wa Garbatula, wakati tunatengeneza hii barabara, pia tutatengeneza barabara zote za Garbatula Town. Hapa Garbatula tunaweka kilomita 15 ya kuzunguka Garbatula, hiyo yote ikae chonjo na ikae kama town, tuwache kukaa kama kijiji. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Sasa safari yenu ya kutoka hapa kwenda Isiolo itakuwa safari ya dakika chache, na kutoka hapa kwenda Modogashe itakuwa safari ya dakika chache. Nyinyi sasa kazi imebaki ni nyinyi kufanya biashara, kuendesha ufugaji, kuhakikisha kwamba mnazalisha uchumi, ndio tufukuze umaskini, utajiri iingie Garbatula na Isiolo. Mnanielewa jameni? Vile vile asubuhi ya leo nimetoka kuangalia barabara kutoka Lamu, kwa sababu tunataka hii Isiolo, na ni kwa sababu ni katikati ya Kenya. Sasa hiyo barabara kutoka Lamu kuja Garissa kuja mpaka Kulamawe hapa kwenu, ungana na Isiolo, alafu iende mpaka Ethiopia. Nyinyi mnanielewa? Hiyo barabara ilikuwa imepangiwa ati iwe barabara ya Maram. Mimi nimeingia ofisi nikasema haiwezekani tutengeneze barabara kutoka Lamu korido kubwa na tuweke ati Maram. Tumebadilisha sasa hiyo barabara, tunaweka lami kilomita 410 kutoka Lamu mpaka hapa Kulamawe. Nyinyi mnanielewa? Hiyo barabara kutoka korido ya pili, ile ingine ilitoka Mombasa ikaenda Malaba. Sasa hii tunatoa Lamu, tunaleta Garissa, tunaleta Isiolo, tunaunganisha mpaka Ethiopia. Ndio sehemu hii ipate transport corridor ambayo itatusaidia kuzalisha uchumi na kupanga maendeleo, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii pia inabadilika kama ile Kenya ingine. Sasa kwanza nyinyi watu wa Isiolo ndio mko na bahati kubwa sana. Sasa nyinyi mumeunganishwa na Lamu kupitia hii barabara. Sasa tunatengeneza kilomita 400 karibu na 10, na vile vile mnaunganishwa na Mandera. Sasa shida yenu iko wapi jameni? Sasa nyinyi simfanye biashara, si ndio? Na kutoka hapa sasa mpaka Nairobi ni safari fupi. Tumeelewana watu wa dunia hii? Garbatula tumeelewana? Sawa sawa. Vile vile mimi nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya stima ya sehemu hii. Stima sehemu hii bado iko chini sana, na ndio sababu this year tumewapangia shilingi milioni 615 Ya kusambaza stima hapa Isiolo, na tunataka hivi pale Merti, kwa sababu huko Merti haijafika stima hii ya grid. Sasa kule Merti tumeweka milioni 300 kutengeneza hybridization ili watu wa Merti pia wawe na stima reliable, na vile vile tumeweka mpango ya solarization ya mambo ya boreholes, na vile vile tumeweka program ya last mile connectivity, ndio tuhakikisha kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, pia tunaunganisha stima hapa Isiolo. Nimefika hapa Isiolo vile vile, nimeambiwa na mjumbe wenu huyu muungwana ati hapa mnahitaji soko, hapa mnahitaji soko, si ndio? Sasa wewe mheshimiwa, enda utafute ardhi ya soko. Mimi nitakupatia milioni 50 ya kujenga soko hapa Garbatula. Mnanielewa? Mnanielewa? Na nimekubaliana na huyu gavana wenu kwa sababu nikimaliza, sikia, nikimaliza soko mimi na hand over kwa Guyo. Huyu Guyo ndiye atakuwa anasimamia hiyo maneno, na nimemwambia soko Guyo atajenga soko mali hii ingine ya hapa Garbatula nitamsaidia, si ndio? Tunaelewana jameni? So governor, ulikuwa umeniambia nikujengee soko, si ndio? Ulikuwa umesema tujenge pamoja, mimi nikakwambia wacha nikujengee, si ndio? Huyu mtu alikuwa tayari kuweka pesa ya kaunti, lakini nimemwonea huruma nikasema wacha mimi nijenge. Ama namna gani? Tunaelewana hivyo? So nitajenga soko hapa. Kuna soko ingine ine ambayo mimi nataka kujenga hapa Isiolo. Kuna soko kubwa inajenga kule town. Kuna mahali leo naenda kuanzisha mambo ya County Aggregation and Industrial Park, na kama mko na nafasi ingine ya kujenga soko nitawajengea soko ingine, kwa sababu hii Isiolo, kwa sababu ndio katikati ya Kenya, ndio mahali biashara nyingi inaendelea. Ile biashara siwezi kukubali iendelee hii Isiolo ni biashara ya madawa. Madawa ya kulevya lazima iondoke hii Isiolo. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Kuna madawa inatoka Ethiopia na mahali ingine hapa, na kuna watu conduits, watu ambao wana facilitate hiyo biashara kuharibu vijana wetu, kuharibu wazee wetu, kuharibu kina mama zetu. I want to say for the avoidance of any doubt, mtu yeyote ambaye anahusika na biashara ya kuuzia watoto wetu madawa ya kulevya atakutana na sheria. Hakuna mtu ambaye tutapembelezana na yeye hapa ati anatupatia Kiingereza Kiingereza na anauzia watoto wetu madawa ya kulevya. That is not going to happen. Tunaelewana jameni? Hawa vijana tunataka tuwasomeshe. Hawa vijana tunataka wafanye biashara. Hawa vijana tunataka waende TVET wajipange na ajira. Hawa vijana tumepanga mambo ya housing, tunataka hawa vijana waende wafanye kazi. Mambo ya export of mambo ya labor migration, kufanya kazi Uingereza, kufanya kazi Ujerumani, kufanya kazi UAE, kufanya kazi Marekani, tunataka hawa vijana waende wafanye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Isiolo, kama vijana ni watu wa madawa ya kulevya, watafanya kazi yoyote? Hapana, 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 hapana. That one we will not agree. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nawauliza wazazi, tafadhali watoto wetu msikubali ya kwamba watoto waingie katika vikundi ambayo baadaye unakuta mtoto ametekwa nyara, ako kwa madawa ya kulevya, anaingia kwa shida na anatuletea hasara kama taifa. Kuna watoto wengi wanakimbizwa ng'ambo ile, wanaingia kwa vikundi ambayo baadaye wanaendesha mambo ya uhalifu katika taifa letu la Kenya. So we must be careful. Tunaelewana wazazi? Hapa kwenu vile vile tuko na kazi mingi tunaenda kufanya hapa town. Nilikuwa tunataka kuwaeleza, najua mnahitaji maji na mambo ya damu tumeongea na viongozi wenu na tutajipanga, kwa sababu we want this Isiolo iwe ni mahali ambapo tutaweza kuexport ile nyama Na maziwa kutoka sehemu hii, hasa mambo ya nyama itoke hapa Isiolo. Ile abattoir ambayo iko hapa town tuliweka pesa karibu milioni 600. County imeweka pesa karibu milioni 500. Hiyo abattoir tunataka tukamilishe in the next 2-3 months, alafu tulete mwekezaji, na hiyo ndio kazi yangu, ndio tuweze kuuza nyama yetu everywhere, tuuze Kenya, tuuze East Africa, tuuze bara la Afrika, tuuze Marekani, tuuze UAE, tuuze kila mahali. Tunaelewana? Hata ngozi, huyo jamaa amesema ukweli, si ndio? Hii viatu tunavaa ni ngozi ya watu wengine. Kwani hii ng'ombe yetu haiwezi kutengenezewa ngozi ya kutengeneza viatu na nguo ya kuvaa? So that is what we are going to do, na tutafanya kazi hiyo pamoja. Na mimi nawashukuru nyinyi, ni wafugaji, ni kweli si kweli? Nyinyi ni wafugaji? Mimi nauliza nyinyi wafugaji, kuchanja ng'ombe imeanza juzi? Si tumekuwa tukichanja ng'ombe miaka hii yote? Foot and mouth disease imeanza jana? Si tumekuwa nayo miaka hii yote? Tukisema tuweke pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu badala ya mwananchi kuhangaika na kutafuta pesa ya kuchanja, iko makosa tukiweka pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu? Mimi nawauliza, mumesikia mara tunaweka pesa kwa kahawa, mara tunaweka pesa ya serikali kwa chai, juzi tumeweka pesa ya serikali kwa miwa, tumeweka pesa ya serikali kwa mahindi. Sasa tukiweka pesa ya serikali kuchanja ng'ombe ya wafugaji, ndio ng'ombe zao tuondoe magonjwa, ndio wapate bei ya sawasawa ya nyama yao na maziwa yao, iko makosa? Hawa watu wanalalamika nini yao iko huko ndani? Mbona hawajalalamika siku ile tulikuwa naweka pesa kwa kahawa? Mbona hawakulalamika siku ile tulikuwa naweka pesa kwa mahindi? Mbona hawakulalamika siku ile tulikuwa tunaweka pesa kwa miwa? Hawa watu wawache ubaguzi na wawache upuzi. Ama mnasemaje watu wa Isiolo? Eh? Hawa watu kama hiyo wanaitwa nini? Ati wanaitwa nini? Ati wanaitwa nini? Eh? So mimi sitaki kusema sana. Mimi nimekuwa hapa leo, mimi nimefurahi sana kufika hii kaunti yenu. Mimi najua kuna kazi nyingi ambazo mnataka nifanye. Nilikuwa nanyorosha kwanza mambo ya uchumi mpaka ikae sawa sawa. Hii uchumi nilikuta ikiwa kombo, dola ilikuwa imefika 160 something. Sasa nimeipembeleza mpaka imekuja 128 hapo 129. Inflation ilikuwa iko juu huko, nimeteremsha chini. Interest rate ilikuwa imepanda, nimeipangia imekuja sasa iko steady. Sasa mambo ya kupanga mambo yenu hapa niko tayari. Sawa sawa. Isiolo tumekubaliana? Tuko pamoja? Lakini sasa mimi sijakuja Garbatula. Sijui nitakuja lini. Lakini nimekosa mtu ya kunialika. Eh? Mumeniwekea mwaliko? Mumenialika nikuje Garbatula? Si ndio? Bas, mnipatie tu nafasi kidogo, nitaenda nifanye kazi kidogo, alafu nikuje Garbatula. Aha. Si ndio? Na nikikuja Garbatula mnichinjie, msifanye tu niende bure na njaa. Si ndio jameni? Ama mna eh? Na nikuje Kina pia? Eh, nitakuja Kina tena. Kwa sababu maneno hiyo tupangane namna hiyo. So otherwise watu wa Garbatula, mimi nimefurahi sana. Nimeambiwa ya kwamba mko na Technical Training College hapa. Na hiyo Technical Training College bado haijakamilika. Wewe mheshimiwa utajipanga na kukamilisha hiyo Technical Training College, si ndio? Alafu ukikamilisha, mimi nitakusaidia, nitakupatia equipment ya kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanasoma ujuzi wa aina mbalimbali. Otherwise mimi nasema asante sana. Wacha nichukue nafasi hii.